Naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager wa TANROADS mkoa wa Arusha. Nipende kutoa taarifa fupi ya hali ya barabara katika mkoa wetu wa Arusha, lakini pia na madhara ya mvua yaliyoweza kutokea katika jiji la Arusha, lakini pia na mkoa mzima wa Arusha. Mkoa wa Arusha una barabara zinazohudumiwa na wakala barabara zenye urefu wa kilomita 1493. Na katika barabara zote hali ya barabara kwa sasa ni nzuri, barabara zote zinapitika vizuri, lakini tumekuwa na changamoto kubwa ya mvua haswa katika barabara yetu kuu ya kutoka Arusha kwenda Namanga, na ni barabara inakwenda katika nchi jirani ya Kenya. Tulipata mvua kubwa tarehe 4 mwezi wa 11 2023 ambayo ilisababisha kuja na magogo mengi kutoka milimani, lakini pia na mawe makubwa ambayo ilitoka katika milima mikubwa iliyoko pembezoni barabara yetu ya Arusha Namanga. Iliweza kufanya uharibifu mkubwa, ikiwepo pia maji kupita juu ya barabara, lakini na kuharibu kwa kiasi kikubwa kingo za barabara. Baada ya kupata taarifa hiyo, tuliweza kuchukua mkandarasi aliyekuwa anafanya kazi katika barabara ya Arusha Namanga, na alifika katika eneo la tukio siku hiyo hiyo. Tuliweza kuanza kusafisha eneo la mto ambalo lilikuwa limejaa magogo mengi, lakini pia na mawe mengi, na pia ujenzi wa kuboresha zile kingo za daraja ulianza mara moja. Na mpaka sasa hivi tunapoongea hapa tumeweza kukamilisha kazi hii kwa 95%. Contractor sasa hizi yuko katika hatua za mwisho za kurudishia maguardrail ambayo yalisombwa na maji. Lakini sambamba na hilo tuliweza kufanya ukaguzi na mtendaji mkuu TANROADS Mhandisi Mohamed Besta, na katika moja ya maelekezo alitoa ni tuangalie pia maji yameongezeka mengi na mikondo mipya ya maji imekuwa mingi, tufikirie sasa hatua za kujenga daraja kubwa kwa ajili ya kuweza kutokuwa na madhara yaliyotokea katika siku zijazo. Na tumeweza kuchukua hatua za awali, tumeshaanza usanifu, tumetumia kitengo cha kwetu cha TEKU ambao wanasimamia barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni, na wameweza kuchukua taarifa zote za awali pale za usanifu, na sasa hizi tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha usanifu ili tuweze kuwasilisha makao makuu kwa ajili ya kupata fedha za kuendelea na ujenzi. Lakini sambamba na barabara Arusha Namanga tumepata changamoto pia jana katika barabara yetu kubwa inayotoka Mto wa Mbu inakwenda Loliondo ambayo ni katika wilaya ya Ngorongoro. Katika mkoa wa Arusha tuna barabara moja tu ambayo bado inapitika kwa kiwango cha changarawe ambayo inatoka makao makuu ya mkoa wa Arusha na kwenda makao makuu ya wilaya ya Ngorongoro. Barabara hii imekuwa muhimu kwa uchumi sababu kule pia tuna ziwa Natron ambalo linatumika sana na watalii wanaotoka nchi mbalimbali duniani wanapokuja nchini hupita pale kwa kuangalia ndege wa flamingo, lakini pia wanaendelea mpakani mwa mkoa wetu ambao unaingia katika mbuga ya Serengeti kupitia geti la Cleanse Gate, lakini pia unakwenda kwenye hoteli ya kitalii kubwa iliyoko mbugani ya Lobo. Baada ya kupata taarifa jana katika kilomita takriban 38 kutoka Mto wa Mbu kwamba mawe yamekuja mengi na barabara imefungika, tuliweza kufika pale na kutumia vifaa vya ujenzi vya barabara hiyo na tumeweza kutoa mawe yote, na takriban baada ya masaa matatu barabara iliweza kupitika na wananchi wanaendelea sasa hivi kuitumia vizuri kwenda maeneo yao ya huko Ngorongoro. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni moja ya barabara inakwenda kujengwa sasa kwa kiwango cha lami, na tunakwenda kuanza sasa Mto wa Mbu mpaka kijiji cha Selela takriban kilomita 23. Tulishapewa kibali na zabuni muda sio mrefu itatangazwa ili tuweze kupata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais, kilomita 10 za kule Loliondo alishatoa kibali na tulishatangaza zabuni na tumeshapokea jumla ya kandarasi watatu. Sasa hizi tunaendelea na zoezi la kufanya tathmini ili tuweze kupata mkandarasi na kuanza kazi hiyo. Barabara hii tukipata kandarasi hao itafunguka vizuri na itakuwa ni lango kubwa la uchumi wa nchi, sababu hata sasa hivi watalii wameongezeka sana, wanapenda kutumia barabara hii kwenda Serengeti kwa sababu ni fupi, lakini ni barabara inapita kwenye vivutio vingi vya utalii ikiwepo maeneo ya Olmotonyi na maeneo ya Ziwa Natron. Katika mkoa wa Arusha mjini tuna barabara ndogo zilipata madhara ya mvua, lakini zote kwa sasa zinapitika vizuri na wakandarasi wako saiti maeneo yote ya barabara hii.
Lakini pia tupende kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tulipopata changamoto kubwa tu ya kule Namanga, alifika hapa mkoa wa Arusha na tuliweza kumpa taarifa, na moja ya kibali alituruhusu tuendelee na hizi kazi za dharura kwa haraka ili kuweza kufungua barabara zote wakati huu wa utalii, lakini pia wakati huu wa mvua nyingi zinazoendelea katika kanda ya kaskazini. Na alitupa maelekezo kwamba tupeleke tathmini kwa ajili ya kupata fedha za dharura ili tuendelee kuifungua nchi na tuendelee kuhakikisha kwamba wasafirishaji wote wa magari na mizigo wanaendelea kutumia barabara zetu bila kuwa na changamoto kubwa. Katika mkoa wa Arusha pia tuna miradi ya kimkakati inayoendelea. Tumeweza kusaini mkataba wa barabara ya Arusha Kibaya Kongwa, ambapo barabara hii inatoka Arusha inakwenda katika mkoa wa Manyara na inakwenda katika mkoa wa Dodoma kupitia wilaya ya Kongwa. Mkataba ulishasainiwa, barabara ina urefu wa kilomita 453 na katika mkoa wa Arusha tuna jumla ya kilomita 52 ambazo zinakwenda kujengwa kwa lami. Kilomita nyingi ziko upande wa Manyara, lakini na kilomita nyingine ziko upande wa Dodoma. Barabara hii pia ikikamilika itafungua fursa kubwa za kiuchumi kati ya kanda hii ya kaskazini na kanda za kusini na kanda za kati. Sababu tuna magari mengi ya mizigo yanakuja sasa kutoka upande wa Ruvuma yanapitia barabara iliyoko ya kule Dodoma ambayo ina changamoto kubwa ya milima. Kwa hiyo tunategemea barabara hii kwa sababu ni ya tambarare, itapofunguka basi itarahisisha sana shughuli za uchumi, lakini pia na mahusiano ya nchi hii na nchi jirani za Kenya na Rwanda. Tuna barabara nyingine ya Karatu kwenda Maswa ambayo inapita pia kule Mbulu, nayo tumesaini mkataba wa kujenga kilomita 356 kwa lami mpaka Maswa. Barabara hii inakwenda kufungua utalii mkubwa wa kutoka Arusha lakini na kanda ya Ziwa na kanda ya kati ya mikoa ya Singida. Itakuwa ni njia fupi sana kutoka Maswa mpaka kufika Karatu, ambapo ndio kuna lango kuu la kuingia katika mbuga ya Ngorongoro. Kwa tunategemea sasa watalii wa kanda ya Ziwa badala ya kupita njia ndefu inayokuja Singida, watakuwa wanapita njia fupi ya kilomita 353 na wataweza kufika na kuona watalii na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Ya miradi ya kimkakati ambayo tumekwenda kuisaini hii mikubwa ya katika mkoa wetu wa Arusha, tutakwenda kuisimamia vizuri kwa sababu tuna timu nzuri za usimamizi, na lengo kubwa ni kuhakikisha miradi itakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa katika mkataba, lakini pia itakuwa na ubora unaostahili ili iwe na value for money kama ilivyosanifiwa. Lakini tuwaombe wananchi wote wanaoishi pembezoni ya barabara hizi kubwa Arusha Kibaya Kongwa, lakini na Karatu Maswa, watapata fursa nyingi za ajira na tunategemea watapata pia fursa nyingi za kukodishiwa maeneo yao na fursa za kuweza kufanya biashara ndogo ndogo katika maeneo ya mradi. Tuombe wao waaminifu, lakini waweze pia kufanya kazi kwa juhudi ili kuondoe tabaka la makampuni mengi yanayotoka nje kutaka kuchukua watumishi kutoka nchi jirani. Tunategemea Watanzania tuna uwezo mkubwa, tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa miradi ya kitaifa ili pia na sisi tuwe sehemu ya mafanikio, lakini pia tupate fedha na kipato kuweza kuendesha maisha yetu. Kuna changamoto nyingi katika mkoa wetu wa Arusha, ikiwepo wizi wa alama za barabarani. Miradi hii tunaweka alama za barabarani kwa lengo la kututunza sisi watumizi wa barabara, na tungeomba wananchi wote wanaokuwa pembezoni mwa barabara zile alama zitumike kama sehemu ya kusaidia sisi wazawa tunaotumia barabara zile tusiweze kupata ajali, kwa sababu dhumuni kubwa la kuweka alama za barabarani ni kutoa taarifa mbele ya barabara kuna nini na maeneo ambayo ni hatarishi kwa kupata ajali.